Maelfu ya wanafunzi leo wamefuzu kutoka Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Masinde Muliro, kaunti ya Kakamega.
Of our country and the world.
Akihudhuria hafla ya 18 ya kufuzu, Rais William Ruto aliagiza vyuo vikuu vihakikishe kuwa masomo yanayofunzwa yatatumika katika kukuza uchumi wa nchi.
I expect institutions of higher learning like Masinde Muliro not only to train, but to also focus on how the men and women they train will find opportunities locally, regionally, and internationally to contribute their talent, the knowledge, and the expertise that they have acquired in this institution towards the development of our country, our region, and our globe.
Akizungumzia majanga yaliyokumba nchi yakiwemo ya korona na ukame, Rais Ruto ameahidi kuwekeza rasilimali zaidi na kuboresha ushirikiano wa mashirika tofauti ili wanafunzi wawajibike katika kutoa suluhu. Wakati huo huo, ameagiza vyuo vikuu vijenge makazi bora ya wanafunzi badala ya kuwaacha kuishi katika mitaa ya mabanda iliyo karibu na vyuo vikuu.
All our universities, beginning with this great institution, to work with our Ministry of Housing so that we can give you the template and the mechanism for the construction of the hostels that you require to host all our students instead of our students living in deplorable informal areas.
Hata hivyo, amewakashifu wanaopanga kunyakua ardhi ya ekari 16 ya Chuo Kikuu cha Masinde Muliro kwa miaka mingi.
Give power to read and to do all that appertains.
Harriet Chimea, Runinga ya K24.